Wa nafsin wama sawaha, Allah ameapia hii nafsi na apa kwa nafsi, na kuapia kwake akaapia kwa yeye mwenyewe hii nafsi na yule aliyeitengeneza hivi na namna aliyoitengeneza, alivyoitengeneza. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifundisha kuifundisha mpaka ikajua yale ambayo ni mabaya kwake na yale ambayo ni kinga ni mazuri kwake. Nafsi imefundishwa hivyo. Akaendelea kusema akasema, qad aflaha man zakaha, kwa hakika atakuwa amefaulu aliyeitakasa nafsi yeye mwenyewe. Kazi ya kutakasa nafsi ni yetu. Waqad khaba, na amepata hasara, man dassaha, aliyeitelekeza yeye mwenyewe akawa hakuipa umuhimu wa kufuata mazuri. Ndugu zangu, kwa maelezo haya anayotupa Allah na akatuzindua sehemu nyingine, inna nafsa la ammaratun bisui, hakika nafsi ilivyo ni yenye kuamrisha mabaya. Na wakati mwingine ikazungumzwa, kumbe mtu anaweza akaitakasa mpaka ikawa ikaitwa na Allah, ya ayatuha nafsul mutmainna, we nafsi uliotulia. Sharti ufanye juhudi we mwenyewe itulie, ifike itulie, ili Allah ajaiite nafsi uliotulia, irjii ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rudi kwa Bwana wako ukiwa umeridhika na umeridhiwa. Katika jihadi ngumu sana, sio ya kupambana na watu wengine waliompinga Mungu, ni ya kupambana na nafsi yako mwenyewe. Hii ni jihadi moja nzito sana, kwa sababu utakuwa una rafiki unatembea naye mwenyewe, au una adui mbaya unatembea naye mwenyewe. Nafsi yako ukiachia inavyotaka tu, kile inavyovutiwa tu, umetembea na adui, hahitaji kutafutwa mbali. Ukiminyana nayo kisawasawa, basi utatembea na rafiki mmoja mzuri sana aliyeelekea kwa Mungu, huna wasiwasi. Kwa hiyo nafsi zetu mpaka zikawekewa Ramadhani kufunga, ziwe zinahisi, ili tuwe tunatembea, una rafiki yako mwenyewe, unajichunga chunga mwenyewe.